Tuanze kwa kuangazia taarifa ambazo zimegonga vichwa vya habari hii leo, na tunaanza na taarifa ambayo si ya kuridhisha, ambapo wiki 2 baada ya polisi watano kuuawa na magaidi katika kaunti ya Mandera, shambulizi jengine limetokea wakati huu likiwalenga abiria kwenye basi moja. Polisi wamethibitisha kuwa watu 6 wameuawa, huku kamati ya usalama katika kaunti ikiwaagiza Wakenya wasio wenyeji wa eneo hilo kutosafiri kwa basi hadi kumalizika mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Hamza Yusuf alipata picha za pekee za basi hilo lililoshambuliwa na sasa anatuarifu mengi zaidi.
Barabara ya Garissa kuelekea Mandera ni takriban kilomita 1000 na ni sehemu inayotambulika kuwa na vichaka vingi, hivyo basi labda kurahisisha mashambulizi ya mara kwa mara kutoka kwa wanamgambo wa Al Shabab. Hii ndiyo basi lililoshambuliwa mapema hii leo katika barabara ya Elwak kuelekea Wargadud lililokuwa na abiria 70. Watu 6 walifariki papo hapo, mmoja wao akiwa dereva. Hatua hii inajiri dakika chache baada ya basi jingine linalomilikiwa na kampuni ya Ecoach kuvamiwa, ikiwa bado haijabainika idadi rasmi ya waliofariki. Wakati wa makabiliano, nilipigiwa simu na mmoja wa abiria ambaye kwa sasa nitabana jina lake kwa sababu ya kiusalama.
Approximately wako karibu watu 10 hivi, maanake kulingana na kama 10.
Umesema?
Ni watu kama 10 wamejipanga kwa barabara upande ya juu na ya chini, pande zote ya barabara.
Dakika chache baadaye nilijaribu kumtafuta kwa ufafanuzi zaidi, lakini sikumpata.
Sorry, the mobile subscriber cannot be reached.
Mjini Garissa jamaa hawajui wa kusema nao. Mama huyu ni mzazi wa mmoja wa dereva la basi. Hapa kwa lugha ya nyumbani ananiuliza iwapo kamera zetu zitasaidia kunasa kinachoendelea ndani ya basi hilo.
Mtazamaji, mojawapo ya basi ambayo yameweza kuvamiwa, wenyeji ambao ni wakazi wa hapa bado wanasubiri taarifa kutoka kwa vyombo vya usalama, kwa sababu wanasema hawana taarifa rasmi kuhusiana na yaliyotokea, kwa sababu tunagisiwa kwamba katika eneo hilo la Wargadud hakuna masafa ya kuwezesha mawasiliano. Kwa hivyo imeweza kukatiza shughuli nzima ya jamii hapa kuweza kujua taarifa rasmi kuhusiana na watu wao.
Shambulizi la hii leo limekuja wiki 2 baada ya maafisa 6 kuuawa katika eneo hilo kutokana na uvamizi wa Al Shabab.
They have really been hit very hard inside Somalia by the AMISOM forces. And KDF is one of the AMISOM forces. They have lost, recently they lost their commander. That guy, the Kenyan guy, Mohammed Kuno Gamadere, has been killed with his bodyguards. So they're even trying to revenge on behalf of their commander, Gamadere.
Kaunti ya Garissa, Wajir na Mandera zimekuwa chini ya ulinzi tangu tishio la shambulizi kutolewa na kundi la Al Shabab. Hamza Yusuf, KTN News, katika eneo la kaskazini mashariki.